Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, nimewaletea mgeni wetu huyu hapa. Huyu anaitwa Rahma, ni binti mdogo kabisa ambaye nilikutana naye hapa hapa mtaani. Yeye ana miaka 17 lakini ana mtoto mdogo wa makadirio ya umri kama si mwaka hivi basi haitopungua hapo. Tutakwenda kuzungumza naye mengi zaidi kutoka kwake, tujue kwa nini ni mdogo sana lakini ana mtoto. Yaani ye mtoto lakini pia ana mtoto. Twende tukamsikilize moja kwa moja. Mambo, uko fresh?
Poa mzima. Uko poa.
Umechangamka sana.
Kawaida yangu.
Kawaida yako kuchangamka?
Eh, kawaida yangu.
Hivi ishatokea hata siku moja ukawa umepoa poa, umekaa kaa kichovu chovu, yani hujachangamka?
Hamna hata siku moja. Mimi siku zote nimechangamka.
Sababu kubwa ni nini inayokufanya umechangamka wakati wote?
Ah, mimi mwenyewe tu. Yaani ndo nilivyojiwekea, ninapenda kuchangamka. Kwani poa ni napoa ili iweje yani.
Sawa, unaitwa Rahma nani?
Naitwa Rahma Salum.
Ndio, una miaka 17.
Na miaka 17.
Kweli?
Kweli ndio, na miaka 17 na mtoto mmoja.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi 10.
Ana miezi 10.
Eh.
Kwa amekaribia bado miezi miwili tu kutimiza mwaka.
Eh, ndio.
Sio, hongera sana.
Asante.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume.
Mm.
Maana yake uliolewa ndio ukazaa ama?
Hapana. Bado, yani sina hata mpango hata kwanza kuolewa.
Hauna mpango wa kuolewa?
Sina mpango wa kuolewa.
Na una mtoto?
Eh, na mtoto, yani hiyo ilitokea.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukampata huyo mtoto na hauna mpango wa kuolewa?
Kwenye pilika zangu hapa na pale, kwenye pilika zangu hivyo, mara baa, mara wapi. Mimi maana ni mtu napenda sana mtu wa kujirusha.
Wewe ni mtu wa kujirusha.
Eh, mtu wa kujirusha napenda sana. Kwa hiyo ndo nilivyompata. Hivyo.
So kwa mtu ambaye hajaelewa maana ya kujirusha unamaanisha nini?
Yaani ni mtu napenda sana starehe.
Starehe ndo maisha.
Eh, napenda sana starehe, yani napenda kuruka.
Kwa maana yake mambo ya starehe umeanza kuyapenda ukiwa na umri gani?
Nikiwa bado mdogo sana.
Acha utani.
Sana nimeanza, yani hiyo michezo nimeanza bado mdogo.
Ukiwa na umri gani kwa kumbukumbu zako?
Kama sikosei, kama na miaka 12, 13.
12, 13 umeanza starehe.
Eh.
Kwa umri huo wa miaka 12, 13 starehe yako kubwa ilikuwa unaifanya ni ipi?
Ah, nilikuwa napenda sana kunywa pombe.
Acha utani.
Kunywa pombe, kuvuta bangi.
Wewe ushawahi kuvuta bangi?
Sana tu.
Ukiwa 12, 13.
Eh, yani hiyo ndo michezo yangu mimi. Yaani sio bangi tu, yani mimi michezo, yani sijui nikwambieje. Mimi hadi shisha navuta.
Mbona ufanani na unavyovisema?
Ndio maana mwanzoni nikakwambiaje, mimi ni mtu wa bata. Napenda sana starehe, napenda kujirusha, yani kwenda baa, kwenda wapi.
Unaishi na wazazi wako?
Eh, naishi na wazazi wangu wote wawili.
Na hawakufuatilii wala hawakuambii chochote?
Hivyo mzazi kama mzazi lazima ataongea tu. Lakini kuongea kwake hainirudishi mimi nyuma.
Ulishai kutoka nyumbani bila ruksa za wazazi?
Sana, mara nyingi.
Tukumbushe baadhi ya matukio.
Ah, kuna siku niliruka ukuta Eh, alafu kuna geti, yani geti lina nini, yani
nyumbani kwenu. Yale machuma yale ambayo mtu akishika vibaya anaweza kumchoma kama ulinzi hivi, chuma zile kama ziko kama mshale, si ndio?
Ehe. Nikaruka, nikatoka hapo kabla hata sina mtoto. Katoka nikaenda zangu baa. Hivyo na ajui na kajua, ikafika stage wakaja wakajua, kujua wameishia kuongea tu hivyo hivyo wanaongea, mama mpaka amekuja amechoka, mpaka nimekuja nipata mimba, wakazana nitatulia. Bado mpaka sasa hivi naendelea.
Kwani kuna faida gani kuwa hivyo?
Hamna faida yoyote, sema tu mimi mwenyewe kusema kweli napenda. Napenda.
Unapenda starehe, unapenda kujirusha.
Napenda starehe.
So maana yake unapokuwa unaenda club kule mara nyingi sana unakuwa unafanya nini pale?
Kuna vitu vingi, nacheza, na kunywa pombe. Si unajua tena ukifika kwenye sehemu ya starehe. Eh, hivyo yani ndio unajirusha hivyo, unakunywa pombe, unacheza, upo na marafiki. Mimi napenda sana kutoka na marafiki zangu.
So pale mtaani kwenu wewe unakujua kwa jina gani?
Mimi wananifahamu kwa jina la Rahma Kimodo.
Mama Kimodo.
Rahma Kimodo.
Ah, Rahma Kimodo ndio jina lako maarufu pale. Na sifa yako kubwa ni nini kwa pale mtaani kwenu?
Mimi sifa yangu kama kawaida yangu kwenda kwenye mashughuli. Yaani hiyo ndo sifa yangu kubwa, nasifika.
Okay. Na hiyo pia ina faida kubwa na ndio maana unaenda.
Sana kwangu.
Okay. So kipindi ambacho unatoroka nyumbani usiku unaenda kwenye starehe, ulikuwa unaenda ukiwa na umri gani kwa kipindi hicho? Kwa kumbukumbu yako, kipindi kile unaanza kutoka usiku kwa kuruka geti, ulianza kutoka ukiwa na umri gani?
Kama sikosei umri kama miaka 12.
Miaka 12. Kama tu hivi hapo unaonekana kama una miaka 14. Alafu hiyo miaka 12 si ulikuwa mdogo sana, unaonekana mtoto kabisa.
Ndio.
Ulikuwa ukienda kwa baa watu hawakushangai?
Kule kila mtu na mambo yake. Yaani atakaye nishangaa atajua mwenyewe. Mimi naenda nafuata starehe zangu narudi nyumbani hivyo.
Na wahudumu wa baa, watu wote, hakuna hata mmoja anakuambia wewe bado mtoto, rudi nyumbani.
Hakuna. Wao wenyewe si wanataka hela. Mimi nikifika pale sinatumia.
Lakini ulikuwa hujishughulishi na wanaume.
Hamna, nilikuwa sijishughulishi na wanaume.
So ilikuwaje kwaje mpaka ukaja ukapata ujauzito huu?
Mimi kusema kweli nilikuwa na mtu wangu, nilikuwa nampenda sana. Wa nyumbani, lakini kipindi hicho yeye hapo alikuwa bado hajui mambo ya starehe starehe. Mimi tena ndo na yani mimi ndo kwa sielewi na luka luka, ananiambia nitulie, situlii. Alikuwa ananipenda kusema kweli, mimi mwenyewe pia nilikuwa nampenda. Hivyo ilienda ilienda, maana mimi nimeanza mahusiano naye toka nipo darasa la 7 ndo nina mahusiano naye. Unaona? Ikaenda ikaenda, huyo huyo ndo akawa mwanaume wangu wa kwanza. Ikaenda ndo hivyo nikapata mimba, lakini bahati mbaya akanikataa. Yaani kakataa mtoto, kanikataa na mimi mwenyewe pia. Sasa hivi ana maisha yake na mimi na maisha yangu, na mtoto hivyo anakuwa kama hivyo ana miezi 10 hivyo.
Mpaka sasa hivi? Lakini huyo jamaa mnaonana,
Namuona ananiona, lakini hatuongei.
mpigi story yoyote?
Hatupigi story yoyote. Yaani kila mtu yupo busy na mambo yake. Toka nina mimba hatuongeleshani mpaka nimejifungua, mpaka sasa hivi mtoto ana miezi 10.
Na sababu kubwa ilikuwa ni nini? Yaani sababu kubwa ilikuwa ni nini mpaka mkashindwa kuwa pamoja wakati tayari umepatikana ujauzito?
Sababu kubwa mimi kusema kweli sijui, lakini kwa yeye alivyokuwa anasema kwamba mimi eti nilikuwa, maanake mimi niliondokaga kabla sijapata mimba, nilisafirigi nikaendaga kufanyaga kazi, niendaga Lindi. Naona nikarudi, maanake kule bosi akawa ananitaka. Mwana mke wake akaja akajua akanifukuza, nikarudi huku Dar. Nilivyorudi nikakutana naye, nilivyokutana naye nikapata mimba. Sasa yeye akazania labda mimi nifanyaje mimba nimepata kule. Lakini sasa siwezi nikajua, sijui kazania mimi labda nimepata mimba kule au labda kwa sababu ya hali yake kiuchumi au vipi, ndio maana kakanikataa au kakataa mimba. Maana yake sijamuelewa mpaka leo, yani sielewi kwa nini kanikataa. Yaani na siku hata akisema anitafute, yani anitafute aniulize kuhusu mtoto, mimi neno langu la kwanza nitataka kumuuliza, kwa nini ulinikataa? Hivyo.
Sasa hivi anaishi na mwanamke ama yuko mwenyewe tu?
Sijajua, lakini kwa mwanamke anaye, lakini kuishi naye sijajua, sijasikia kusema kweli.
Mnakaa mtaa mmoja?
Tunakaa mtaa mmoja ila sehemu tofauti.
Kule Lindi ulipokuwa umetoka bosi, maana yake ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana, yeye ndo alikuwa ananitaka. Yaani yeye alikuwa ananiforce nimkubalie, mimi nilikuwa sitaki.
Sawa. Mama yako, baba yako wote hawajawahi kukalisha hata siku moja kuambia hii sio tabia nzuri, inabidi uachane nayo, utulie, utafute kazi ufanye, ama ule mtoto wako vyovyote?
Kusema ukweli mamangu anaongea sana. Anaongea sana yani mpaka anapata pressure. Yani kwanza katika watoto wote mimi ndo ambaye namsumbua sana mamangu. Yaani mpaka leo hii ninavyokuambia.
Na unajivunia kumsumbua?
Hapana. Sipendi, ila ndo hivyo tu natokea, si unajua sisi wasichana. Si unajua mimi bado mdogo, kwa hiyo bado nachipukia.
So kwako wewe huoni kama ni makosa kwako sababu ni bado mdogo unachipukia?
Mimi kwangu naona kawaida.
So maana yake sasa hivi sasa umeshazaa na mtoto, na niliongea na wewe ukasema kwamba ni sasa hivi ndo kwanza ukiacha kumnyonyesha tu shughuli inakuwa ni hivyo.
Kusema kweli ndio, yani hapa yenyewe nasubiri tu atembee. Akitembea ziwa anaacha.
Alafu baada ya hapo
Mambo mengine anafuatia. Mambo ya starehe, kama nitatafuta kazi nitafanya hivyo. Starehe zangu zinaendelea pale pale. Kazi nitatafuta nitafanya kwa sababu nina mtoto sasa hivi.
vipi kama jamaa yako alikukataa kwa sababu ya kuona labda una starehe starehe, unatoka toka huko, unakuwa uko karibu na wanaume, labda una mahusiano na watu wengine?
Hamna hiyo, so hajawahi kunikataa kisa hicho. Hajawahi. Yeye alikuwa tu nini, yani alikuwa ananipiga. Yaani kusema kweli kwanza kupigwa ni kwa mimi kwangu, yani mpaka nimekuja nimezoea. Yaani yeye ndo alonizoesha mimi kupigwa. Kanipiga sana, yani nilikuwa ananipiga mpaka nazima.
Ulikuwa unaishi naye kwani?
Nilikuwa siishi naye.
Hasa wakati gani ambao alikuwa anakupiga mpaka unazimia?
Kama hivi akiniambia mimi ugomvi wangu mkubwa mimi na yeye ni alivyokuwa ananiambia usiende kwenye shughuli. Alikuwa anikataza kwenda baa. Unaona? Kwa sababu kwanza baa alikuwa hajui kwamba mimi naenda baa. Lakini yeye ugomvi wake mkubwa mimi na yeye ilikuwa ni mashughuli. Alikuwa hataki mimi niende kwenye mashughuli. Yaani nikienda tu kwenye miziki, nikienda kwenye Kigoma, nikienda kwenye matarumbeta, mimi nikirudi ni migumi migumi nimezima. Yaani ghetto ghetto asubuhi nyumbani. Hivyo ndio ilikuwa maisha yetu.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa ukienda kwenye shughuli au urudi nyumbani unaenda kwa mwanaume wako.
Hamna, siku nyingine nilikuwa naenda kwake nalala. Siku nyingine narudi nyumbani, siku nyingine ndo kama hivyo ikitokea akinikuta ananipiga ananiambia hamna kurudi nyumbani twende ghetto.
Okay. Hawaogopi hata wazazi wako.
Aweza akaogopa kwa sababu wazazi wangu mimi walikuwa wanamjua na yeye mwenyewe pia alikuwa ana hivyo, yani walikuwa tunajuana hadi wazazi wake walikuwa wanajua kabisa. Ikafika stage mpaka familia yangu ikajua kwamba mimi nina mahusiano naye.
Kwa taarifa za haraka haraka nilizokuwa nazo, naambiwa wewe ni mtaalamu wa kwenye mashughuli. Hakuna shughuli yoyote wewe haupatikani. Yaani bila wewe shughuli haijafanyika. Ni kweli?
Kweli.
Kwa nini? Yani kwa nini uko kwenye upande huo?
Neno la kwanza nilokuambia mimi napenda. Napenda sana shughuli, napenda sana starehe. Yaani mimi shughuli, yani
Maisha yako sasa.
ndo maisha yangu, yani ndo kila kitu. Napenda. Yaani hata nisikie shughuli ipo wapi, mimi nishaongoza. Kwanza najua, yani najua kabisa kwamba kesho kuna shughuli, kesho kutwa kuna shughuli, kesho kutwa hamna, yani najua.
Ratiba yote unayo wiki nzima.
Yaani najua kila kitu.
Kuna chochote unapata kule kwenye shughuli au ni starehe tu?
Hamna, sipati chochote ila napenda tu.
Na kucheza ile michezo mpaka kumwaga radhi,
Kusema ukweli sijawahi kumwaga radhi. La kucheza nacheza.
mpaka kugaragara chini.
Yaani hiyo sana. Mkuruka tu mabeki nini naruka sana. Lakini sio kumwaga, yani kuvua nguo, kusema kweli sijawahi kuvua nguo. Hata kama nimeenda wapi, kushughuli ya mbali wapi, sijawahi kuvua nguo.
Na mpaka mtu anafikia hatua anavua nguo, sababu kubwa inakuwaga ni nini?
Kusema ukweli huyo ndo kavurugwa. Yaani huyo kavurugwa. Mimi nimevurugwa lakini haijafika sija kuvua nguo.
Na ukimwona mwenzako ambaye mpo kwenye kundi naye anafanya hivyo, wewe unamtafsiri vipi?
Haya, ni yeye mwenyewe kwa sababu kila mtu na niliu yake anavyopenda. Kama mimi napenda kucheza, napenda kugaragara, napenda kuruka mabeki, napenda kwenda baa. Na yeye mwenzangu pia atakuwa anapenda kuvua nguo. Kwa hiyo kila mtu na anavyopenda.
Watu wanadai kule ndo mnapodangia kule. Yaani kule ndo mnapotafuta wanaume, ni kweli?
Kwenye nini?
Kwenye shughuli huko mnapoenda huko.
Kusema ukweli?
Sasa zile za kukesha.
Hamna. Kusema ukweli kwenye kule mtaani, kwenye shughuli nani asionijua? Hakuna mtu ambaye hanijui mimi kule mtaani. Kwa hiyo mimi wote hamna mtu ananitongoza, hamna mtu ananikaba, so muuni. Mimi kwanza marafiki zangu wauni. Mimi navuta bangi.
Mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi navuta.
Ni mwaka wangapi toka umeanza kuvuta bangi mpaka sasa hivi?
Na miaka kama mitatu hivi.
Unavuta. Ulifundishwa na nani?
Si unajua tena makundi, marafiki, yani nina marafiki zangu hao. Tukikutana tulikuwa marafiki zangu hao watatu, tukikutana balaa.
Hawashikiki. Yaani sisi ndo tunaongoza mtaani. Yaani ukija tu ukituita kundi la kina Rahma Kimodo, marafiki za Rahma Kimodo, chap kwa unaonyeshwa nyumba.
Watu wanaita mapanyarodi, mpo watano nasikia. Mna balaa huko mtaani mkitokeza, yani kila mtu anabakia anashangaa.
Level kufikia kwenye upanyaroji tena hiyo hatujafikia.
Hamjafikia huko.
Ehe, lakini kusema kweli kubaruza tu mtaani tumebaruza sana tu. Yaani tumesifika sana na mpaka sasa hivi bado tuna trend. Yaani tuna watoto na ninavyokuambia wote marafiki zangu wote watatu au watano. Maana sisi ilikuwa kundi letu sio chini ya watatu, 6, 7. Wengine hivyo wamejichenga chenga hawaeleweki. Sisi wengine wote tuna watoto.
Na mmechaguana kundi la mabinti watukutu, mpo watano. Kwa nini mmeamua kujichagua tu aina moja yani? Ili mawazo yenu yaende sawa, mtakachoamua ndio kiwe vile vile ama?
Hapana. Yaani nimetokea tu. Si unajua sisi wanawake tukikutana pale kuna mziki tunabebana hao. Hao ndio inavyokuwa.
Na kwa kawaida nyinyi mnaishiaga tu huku mnapokaa ama mnaendaga mbali sehemu tofauti tofauti?
Sisi tunaenda tu sehemu tofauti tofauti.
Mmesha kutoka hadi hapa Dar es Salaam?
Yaani sisi tunaenda mbali.
Mikoa gani na mikoa gani ushawahi kwenda?
Tushai kwenda wapi? Wapi? Tanga. Tumeenda Morogoro. Hivyo.
So maisha yako kwa ujumla umeegemea kwenye upande huo. Hauwazi kama kuna siku moja utabadilika, utakuja kuwa tu mtulivu, labda utataka kuwa na familia yako na mume wako na kila kitu. Hauna mpango huo.
Kusema kweli kwa sasa hivi sina mpango. Lakini kwa baadaye roho zikiwa hai, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi, roho zikiwa hai, mimi nitabadilika. Nitabadilika, nitakuwa na mume, nitaolewa mimi. Nitakuwa na watoto. Yaani hivyo kubadilika kwangu lazima. Sasa hivi hii ni hali ya nini tu ya ujana tunapitia.
Sasa huyo mume atakuwa aina gani ambaye anamuona mwanamke wake ana garagara chini, anakatika, anafanya michezo yote ya kukatika na kila kitu, alafu mwisho wa siku anakuja kuoa tena?
Hamna, kwani mume lazima mpaka atoke pale pale mtaani? Kwanza mimi mwenyewe sitaki kuolewa na mwanaume pale pale mtaani kwetu. Nataka niolewe na mwanaume huko. Au hata huyo baba mtoto akijitokeza hivyo. Lakini kwa sababu ule nimezaa naye. Kwa hiyo anaweza akaja siku yoyote, bwana mimi nataka nikuoe, mimi nataka niishi wewe na familia yangu hivyo na mtoto wangu. Hata kama asipokuja yeye, akija mwanaume mwingine huko, sio pale pale mtaani.
Inaonekana unampenda sana baba mtoto wako.
Kusema kweli sasa hivi simpendi kwa sababu nilikuwa kwa kusema kweli nampenda, lakini matendo yake
Si umesema hapa akija kama yeye atakuja anataka kukuoa na kuoa, maana yake bado unafikiria kwenye maisha yako.
Kusema kweli ndio bado namfikiria, lakini so yani kunioa kwa sasa hivi nahisi kukuja hawezi kuja. Yaani kuja kwanza kuniongelesha tu kwa sasa hivi hawezi.
Vipi kama akija utamkataa?
Inategemea na atakavyokuja.
Amekuja sasa nataka mmalize kila kitu akuoe mtulie, utamkubali utamkataa?
Nitakubali.
Kwa sababu gani utakubali?
Si nimezaa naye tunajenga familia jamani. Tunalea mtoto.
So maana yake ingekuwa haujazaa naye wala usingemkubali.
Sasa kazi gani?
Kwa nini umechagua hivyo? Kwa nini? Yaani mtoto ni nini yani? Yaani kwa nini? Kwa sababu tu mna mtoto ndo unataka uwe naye. Sababu kubwa ni nini? Au matazamio yako makubwa ulioangalia hapo ni kitu gani?
Hamna kitu chochote ila kwa yeye hapo atakavyo, kwa sababu maamuzi ni yake, mimi sijamlazimisha. Kwa yeye maamuzi yake atakavyoona kwamba nataka nirudiane na Rahma, atakuja mimi nitamsikiliza, nitamuelewa, lakini jambo la kwanza atafuata nyumbani.
So tutegemee kwamba Rahma hawezi kubadilika kwa namna yoyote. Ukishamaliza kunyonyesha mtoto, maisha yako ndo yale yale, na haujali wala hauhangaiki wala kumwogopa mtu wa aina yeyote.
Simwogopi mtu, kwanza ndio desturi yangu.
Niliona hata ulivyokuwa unaongea hapo, nimekuja kwenu, yani uogopi, unawaambia kabisa hadi wa mama pale, mimi nikishamaliza kunyonyesha mimi moto wangu ndo ule ule.
Mimi siogopi. Simwogopi mtu yoyote, yani awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, mimi simuogopi. Ananilisha.
Kula yangu naijua mwenyewe, vaa yangu naijua mwenyewe. Hamna mtu ninayemwogopa mimi. Hata marafiki zangu wenyewe siogopi.
Chochote unachojisikia kufanya unafanya.
Ndio.
Haya, tunawaga watu sasa hivi hapa. Ikitokea utahitaji pia kuendelea kukuona, nadhani tutakuleta hapa, tutazidi kuzungumza, na kama kutakuwa kuna ushauri wowote nataka wakupe, watatuambia hapo au watanicheki mimi au watatuma message, wataweka comment hapo chini, tutazisoma kwa pamoja, alafu tutafanyia mabadiliko. Au vipi?
Okay.
Sawa mtazamaji, tunaishia hapa kwa siku ya leo. Hii ni part 2 ya Zabibu. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.